Niseme leo nina habari njema kwa watumiaji wa huduma za mobile money au watumiaji wa huduma za pesa kwa simu za mkononi. Mheshimiwa Rais ameamua na ameagiza serikali na tumepeleka bungeni na jana imeidhinishwa na bunge kuondoa tozo za kutumia miamala kwa njia za simu. Kama mnakumbuka, asanteni sana, makofi hayo ya kwake Mheshimiwa Rais. Kama mnakumbuka, swala la tozo lilikuwa na kelele kidogo. Nimeingia nikuta 100%. Tukapambana pambana, tukazungumza, serikali ikatuelewa, tukaenda 50%. Juzi Mheshimiwa Rais ametuelewa, ameamua kupeleka sifuri kabisa. Tunamshukuru. Kwa hiyo kwa niaba yenu naomba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulielewa hili, lakini namshukuru sana Waziri wa Fedha naye kwa yeye na timu yake kwa kulielewa, lakini naishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge kwa kutuelewa. Serikali ikishafanya ni chanzo cha mapato, kukiachia sio kazi rahisi. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru kwa uamuzi huo. Kwa niaba ya watumiaji wa huduma za fedha kwa simu za mkononi, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huu ambao naamini utasaidia sana katika ujenzi wa uchumi wa kidigitali, lakini na ujenzi wa cashless economy katika nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba wananchi wataongeza matumizi ya mfumo huu katika kurahisisha maisha yao. Na sio hili tu, nadhani vizuri niseme bajeti hili, bunge la bajeti tunalomaliza, na kwa kweli kupitia kamati ya kudumu ya bunge tulianza majadiliano nao kwamba kulikuwa na tozo nyingine kubwa kidogo kwenye kupitisha miundombinu ya mawasiliano na hasa fiber kwenye road reserves. Tanzania ilikuwa inatoza $1,000 kwa kilomita kwa kuanzia, lakini pia ilikuwa kila mwaka tunalipa. Rais Samia kwa kuelewa mchango wa sekta ya mawasiliano akaiagiza serikali tupitie tozo, tupitie kodi upya. Na wachache wenu na baadhi yenu mtakuwa mmesikia juzi tumewasiliana na bunge limeridhia kupunguza kutoka $1,000 mpaka $100, ambayo ni hatua kubwa sana. Itapunguza sana gharama za uwekezaji ambazo kwa kweli mwisho wa siku zinakwenda kuchangia kwenye gharama za mawasiliano. Lakini la pili kubwa ambalo pia tumelipata kwenye bajeti ya juzi, tutayazungumza haya huko mbele, tunasema nigusie haya mawili. La pili kubwa, baadhi yenu mtakuwa mnajua, mwenyekiti amezungumza hapa ujenzi wa minara ya mawasiliano. Minara hii mara nyingi inajengwa vijijini ambako sehemu kubwa kulikuwa hakuna umeme. Kwa jitihada za Mheshimiwa Rais, lakini na jitihada kubwa za Wizara ya Nishati, sasa kupitia kakaangu Januari na wenzake, na juzi wamepitisha bajeti yao na Rais akaagiza wapeleke umeme kwenye minara yote tunayoijenga.